Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Na leo nimeweza kuwaletea recipe nzuri ya kekiyakuchambuka, yani ni mchambuko hatari na mtu yoyote anaweza kuitengeneza nyumbani, na hii keki inafaa sana wakati wa Eid, yani ni nzuri nzuri sana, kila mtu ataipenda nyumbani. Na kwa yoyote atakayejaribu hii recipe namtakia kila laheri, na nina hakika itatokea kama ilivyotokea yangu. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji butter ama margarine na tutahitaji 250 gram. Chukua bakuli lako na uweke hapo. Alafu pia tutahitaji sukari. Sukari unaweza kutumia kikombe kimoja ama ukazidisha vijiko viwili ama vitatu vikubwa. Na sukari mimi nimechanganya nyeupe na ya brown, lakini kama una nyeupe ni bora zaidi. Kwa hivyo utachapa mchanganyiko wako kwa dakika 15 mpaka mchanganyiko wako uwe mweupe ama kugeuka rangi. Kwa hivyo kama hauna hand mixer utatumia tu mchapo wa kawaida, mtasaidiana lakini mtapata keki nzuri na yenye mvuto. Kwa hivyo utaendelea kufanya hivyo mpaka mchanganyiko wetu uwe mweupe. Na kama mnavyoona mchanganyiko wetu sasa umekuwa mweupe hapo, yani huwa umefurafura kama ulivyofura huo wangu. Na baada ya hapo tutahitaji mayai matano. Utaweka nusu yake kama matatu hivi, utachapa vizuri alafu utaweka tena hayo yaliyobakia, na hakikisha unachapa vizuri kama ninavyochapa mimi hapo. Nimesema kama una mchapo basi unaweza kufanya keki hii na ikatokea vizuri. Kwa hivyo tumeweka yale mayai yetu ya mwisho na tutachapa vizuri. Pia inategemea wewe mwenyewe unapenda vanilla flavor ama flavor ya aina gani. Yani ile unayopenda utaweka, lakini kwa leo hii mimi nimetumia vanilla na nitawaonesheni ni wakati gani ambao nitaweka hiyo vanilla yangu. Kwa hivyo utaendelea kuchapa kama ninavyochapa. Alafu pia tutahitaji unga wa ngano ambao tumetumia 230 gram na tukaweka baking powder nusu kijiko cha chai. Utachanganya vizuri kama ninavyochanganya hapo. Hakikisha unga wako umeuchuja. Ukiuchuja unga wako unasaidia kutoa chenga chenga. Utaanza kuweka kijiko baada ya kijiko katika mchanganyiko wako. Unaweka huku yani sio kusaga, sorry, huku ukichanganya, unaweka ukichanganya mpaka upate mchanganyiko wako umeshikana ama umechanganyikana vizuri. Na baada ya hapo nitawaonyesha nini kinafuata. Yani hii keki kama utafuata hatua na hatua vile nasema, usidharau kitu chochote. Kama nimesema weka kijiko baada ya kijiko, fanya hivyo. Kama nimesema fanya hivi, fanya hivi. Maanake ukisema utafanya vile ambavyo wewe unajua ama yani kulingana na wewe maoni yako, basi hautapata mchambuko kama huu. Na pia kama una idea yoyote nyingine unaweza kuniandikia hapo chini kwenye comment section. Mapishi watu wanasoma kila siku. Na hii recipe mimi nilifundishwa na rafiki yangu, Mwenyezi Mungu ambariki popote alipo. Utahitaji maziwa robo kikombe na nimeweka hapo, na pia utahitaji vanilla na nimeweka kijiko kimoja cha chai. Utachanganya mchanganyiko wako vizuri kama ninavyochanganya hapo. Hakikisha yani kila kitu kinachanganyikana, kusiwe na uharara ama vipelepele hivyo ama vijidonge donge. Kila kitu kikichanganyikana basi. Sasa tutahitaji baking tray na nimetumia baking tray hiyo hapo. Utaipaka mafuta alafu utanyunyizia unga kama ninavyofanya hapo. Na tunafanya hivyo ili keki yetu mfano ikishika ama ikiungua isiweze kuganda chini. Utamimina mchanganyiko wako kwenye baking tray yako na utaanza kuutandaza vizuri kama ninavyotandaza mimi. Na tayari mkiangalia, yani mchanganyiko wetu unakaa yani mzuri, mlaini, yani unavutia huo wenyewe ukiuangalia tu utajua huu ni mchanganyiko wa keki bomba, keki nzuri, keki yenye maana na keki yenye mvuto. Kwa hivyo utafanya kama ninavyofanya, alafu hakikisha oven yako umeiwasha kama dakika 10 hivi, yani unaipreheat, alafu una bake keki yako kwa moto wa 160 kwa dakika 50 mpaka 60. Kama oven yako haina mambo ya hayo ya yani ya kujulia mambo ya timing, basi utabahatisha. Unaweza kuoka chini mwanzo alafu ukaoka juu. Na kama unatumia mkaa, kuwa makini sana moto wako usiwe mwingi, maanake moto wako ukiwa mwingi basi hii keki itaungua na haitapendeza. Na hii keki nimeifanya special kwa birthday yangu. Mimi niliipamba japo sijui kupamba, lakini wewe pia una uwezo usipambe na ikawa keki nzuri. Kwa hivyo hiyo ya kupamba ni kiongezo tu changu, lakini video hii ya leo inahusiana Na hii keki peke yake. Na samahanini sana sikuchukua picha baada ya keki yangu kutoka kwenye oven, lakini kama mnavyoiona hapo kando iko vizuri, yenyewe imechambuka. Na hiyo hapo ni whipping cream nimeipiga, yani nimechukua kikombe kimoja nikaweka na sukari kikombe robo, icing sugar nikaipiga vizuri na nikaanza kudecorate keki yangu. Na keki yangu nilidivide mara mbili, hapo katikati nikaweka huu mchanganyiko wa whipping cream, alafu nikaibandikiza nyingine. Sasa nikaanza kupamba, japo kupamba ndio mambo ni kama hayo, siko vizuri. Yani kiufupi sijui kupamba, naendelea kujifunza, vifaa ninavyo lakini bado sijajua kabisa. Kwa hivyo nimeipamba tu kusherehekea birthday yangu ama siku yangu kuu ya kuzaliwa. Na pia hiyo whipping yako kama iko na, yani sorry sio cream, kama iko na sukari basi usiweke sukari, na kama haina weka sukari. Yangu haikuwa na sukari ndio maana nikaweka. Na hii keki yangu nimeifanya layer moja tu, sikutaka kuifanya na layer ya pili, lakini ningeifanya na layer ya pili ingekuwa safi na ingekuwa nzuri sana ya kuvutia, kila mtu angeipenda. Lakini kulingana nimesema nimechoka, alafu pia si ya kuwa ni ya biashara, ni ya mimi tu binafsi, nikasema wacha tu nitengeneze ya kula nyumbani na tuenjoy na familia, na alhamdulillah nilienjoy sana. Kwa hivyo kama wewe pia umeipenda hii keki, tafadhali nakuomba uipike ama upikie familia, especially wakati wa Eid. Yani kama Eid ni kesho hivi, wapikie tu leo asubuhi, wenyewe watakunywa na chai, itafaa sana na itasaidia. Tafadhali kama ni mgeni kwa hii channel, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Na kama umeipenda hii video, na kuomba uniandikie hapo chini kwenye comment section. Kama mnavyoona keki yetu iko tayari. Hiyo nilitoa kwenye fridge baada ya kukaa kama 30 minutes hivi, alafu nikaiusha chocolate yangu. Haya, nikaanza kunyunyiza, basi nikajisahau kabisa, kumbe hiyo inaganda. Kwa nafaa hapo hapo nikiweka basi nisambaze. Lakini hakuna shida, madamu si ya mtu, ni ya nyumbani, hata haikunipatia stress wala headache. Kwa hivyo kama umeipenda, please please nakuomba like hii video na pia unipatie moyo ili niweze kujaribu tena. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni, tafadhali nakuomba usubscribe, like, comment na kushare. Thank you, thank you so much for watching this video. Bye bye.